Striker mpya Yanga, tishio zito. Naam, asante sana mtazamaji wa Sportika Online TV kwa kuendelea kuwa sehemu ya familia hii kubwa ya habari za michezo na burudani. Kubwa ambalo tunakuletea asubuhi hii ya leo ni kuhusiana na takwimu za striker mpya wa klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans ambaye muda wowote kuanzia leo anakwenda kutambulishwa ndani ya kikosi cha klabu hiyo, Kennedy Musonda. Taarifa ambazo zimethibitishwa na vyanzo mbalimbali kutoka ndani ya klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans ni kwamba Kennedy Musonda alikuwa nchini Tanzania na alikuwepo kule visiwani Zanzibar katika michuano ya Kombe la Mapinduzi, ikiwa ni sehemu ya kukamilisha dili lake la kujiunga na Yanga akitokea kule nchini Zambia. Sasa leo hii nimekuletea takwimu za Kennedy Musonda kutokea katika ligi kuu soka ya kule Zambia, ambapo inaonyesha wazi ni miongoni mwa mastriker bora na anafunika mastriker wengi katika ligi kuu soka Tanzania bara. Sasa nikupeleke moja kwa moja katika kile ambacho kimenifanya nikuandalie video hii muhimu kabisa, ambapo ni kuhusiana na takwimu za Kennedy Musonda, jinsi alivyotishio na jinsi ambavyo atakwenda kuisaidia klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans. Kwanza, Kennedy Musonda amezaliwa Desemba 22 mwaka 1994. Hii inamfanya sasa kuwa na umri wa miaka 28. Uraia wake ni wa Zambia, akiwa na urefu wa mita 1 na sentimita 76, kwa maana ya mita 1.76. Mguu wake bora zaidi ambao anautumia ni mguu wa kulia. Kwa msimu huu wa 22-23 amekuwa na asilimia 64 za kuhusika katika kupatikana mabao ya timu yake, akiwa amefanikiwa kufunga mabao 11. Hana assist yoyote katika michezo hiyo ambayo amecheza takriban michezo 20, akiwa amefanikiwa kutumika kwa dakika 1424. Hajaonyeshwa kadi ya njano wala hajaonyeshwa kadi nyekundu. Hii ni kuonyesha kwamba ni miongoni mwa nyota ambao wana nidhamu kubwa ya mchezo. Nafasi ambayo anapendelea kuchezea ni central striker, kwa maana ya nambari 9. Kwenye offense ni miongoni mwa wachezaji bora sana ambao unaweza ukawa nao kwenye kikosi chako kama unataka kuwa na mchezaji ama kutumia mfumo wa kukabia kuanzia juu, lakini pia kushambulia ni mzuri sana. Lakini kama ambavyo nimekuambia, ana discipline kubwa. Amewahi kupita ndani ya vikosi vya Power Dynamos pamoja na Green Eagle, bila kuwasahau Kabwe, Zanaco. Katika miaka tofauti tofauti alicheza au alipita Zanaco kwa misimu ya 2017 mpaka 2018. Power Dynamos aliichezea msimu wa kuanzia 2019-20 na kuendelea, huku pia akiwahi kupita katika kikosi cha Green Eagles mwaka 2019 20. Katika kikosi cha Power Dynamos ambayo anaitumikia kwa sasa, amekwisha kuichezea msimu huu michezo 16 akifunga mabao 11, lakini msimu uliopita alitumika katika michezo 24 akifunga mabao 3 na kuasisti mabao 3. Lakini ndani ya Green Eagles alicheza michezo 6 akifunga mabao 2. Amekuwa ni mchezaji ambaye anakuwa na wakati mzuri zaidi anapo kutana na timu za Kabwe ambao katika michezo miwili ambayo amewahi kucheza dhidi yao amefanikiwa kuifunga mabao 4 huku akiifunga Red Arrows mabao 3 katika michezo mitano ambayo wamewahi kukutana nayo. Huko Zambia Miongoni mwa timu ambazo amekuwa hana bahati nazo ni Green Buffaloes, ambaye licha ya kucheza nao michezo mitano lakini hakuweza kuweka bao lolote, akipoteza nafasi tano katika michezo hiyo, kama ambavyo pia iko kwa Green Eagles na baadhi ya timu za huko. Hizo ni baadhi ya takwimu. Amekuwa na wastani mzuri sana anapokuwa uwanjani, hususan katika kuhusika katika utengenezaji wa mabao. Huyo ni Kennedy Musonda. Takwimu ambazo zimekuwa zikimbeba ni kuhusiana na kile ambacho amekuwa akikifanya akiwa na Power Dynamos, lakini pia timu mbalimbali ikiwemo Kabwe kama ambavyo nimekuhabarisha Zanaco, lakini pia akiwa kutumika katika kikosi cha Lusaka Dynamos. Musonda amefanikiwa kucheza katika michezo 11 katika michezo 11 iliyopita, akiwa amefanikiwa kufunga mabao 11 katika michezo 16 ya ligi kuu ya kule nchini Zambia, kama ambavyo pia nimekuhabarisha hapo mwanzo. Huyo ndio Kennedy Musonda na takwimu zake, na bila shaka kama Yanga watakuwa wamefanikiwa kukamilisha usajili wake mpaka kufikia dirisha la usajili linalofungwa kesho Jumapili, basi tutarejea makubwa kwenye ligi kuu soka Tanzania bara. Endelea kusubscribe na kuwa sehemu ya familia hii, share na like contents mbalimbali, lakini pia usisahau kubonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata taarifa mpya.